Online TV.
Mheshimiwa Shabiby, tafadhali.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mmoja wa wachangiaji katika hoja ya Waziri Mkuu, lakini mimi leo nitachangia kwa upole sana na kwa ushauri tu angalau kidogo. Labda watu wengi hawajazungumzia au labda wabunge wengi wapya, lakini hawajaiona athari ya TARURA na RUWASA kwenye wilaya zetu. Hii Mheshimiwa Spika, ukiangalia muundo uliounda RUWASA na TARURA, mimi sina shida nao sana, na wala sina matatizo na mameneja wangu wa mikoa. Mimi natoka mkoa wa Morogoro, wala wa wilaya ya Gairo wako vizuri kabisa, lakini ule muundo ukiuangalia unapishana kabisa na ibara ya katiba ya 145 na 146 iliyoweka mamlaka kwa umma katika kuamua mambo yao katika sheria za serikali za mitaa. Ukiangalia leo, wakati naundwa TARURA ilikuwa tu kama ni technical agency, lakini sasa hivi imekuwa yenyewe ndio na mamlaka ya kila kitu. Utakuta meneja wa TARURA wa wilaya hawajibiki kwa vyovyote katika halmashauri, katika baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya. Tatizo linapokuja sasa, kwa hiyo diwani amechaguliwa na wananchi kama mwakilishi kwenye kata yake, na yeye naye ana maswali ya kuulizwa kuhusu habari ya RUWASA, kuhusu maji, na ana maswali ya kuulizwa kuhusu barabara za TARURA, lakini anakuwa hana majibu ya aina yoyote. Na watu wa TARURA kwa mamlaka waliopewa wao wanaamua wao barabara watengeneze ipi bila kushirikisha baraza la madiwani wala mbunge. Na ukiona mbunge kashirikishwa, basi ujue hiyo ni hisani tu, umekaa naye vizuri meneja wako, mnashirikiana. Lakini akija meneja kichaa, na wewe ataamua kupeleka barabara kwa hawala yake, ya kwako ya kimkakati isipelekwe. Iko sehemu hata kwa Kakunda pale meneja TARURA akapeleka gesti kwake barabara. Sasa Mheshimiwa Mama Samia juzi, nilizungumza kidogo nyuma lakini sikupata nafasi ya kuchambua zaidi. Mama Samia juzi amesema kabisa kwamba sasa TARURA mkashirikiana na TAMISEMI. Lazima kwamba sasa TARURA na RUWASA wa maji mikakati ya kwenye management zao mimi sina shaka nazo. Pesa zao wanavyokaa nazo, tekniko zao sina shaka nazo. Waendelee hivyo hivyo. Lakini mipango mikakati yote ya budget ianzie kwenye halmashauri za wilaya. Na barabara za kutengeneza zitoke pale kwenye baraza la madiwani. Visima vya maji au maji yanakwenda wapi, yanatoka wapi, yaanzie pale kwenye baraza la madiwani. Wao watekelezaji, watoa pesa na mambo mengine yote. Lakini utakuta bajeti wanapanga, bajeti wanarudishiwa, hawasemi imekuja shilingi ngapi, wanaanza wao. Uone barabara ya kimkakati huku ina watu 10,000, badala ya kutengenezwa wao wanaenda kutengeneza barabara ya watu 500. Kwa hiyo hili jambo tusipoliangalia, Mheshimiwa Spika, kwa kweli hawa TARURA na RUWASA wanakuwa sasa ni Mungu mtu kwenye halmashauri. Na ukiangalia, hebu jiulize, huyu mkurugenzi wa maendeleo sasa anafanya kazi gani kama anashindwa kumdhibiti meneja wa TARURA au meneja wa RUWASA? Mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya ni nini sasa? Simtoe tu cheo, mtupe sisi wabunge, tutoe wabunge na wakurugenzi wa maendeleo
Kwanza Mheshimiwa Shabiby, nikuongezee, hao mameneja wa TARURA na RUWASA wana mshahara kuliko huyo mkurugenzi wa maendeleo.
kuliko mkurugenzi. Sawa kabisa, na nalifahamu hilo.
Yalivyo mambo ya ajabu.
Na mheshimiwa analipwa mara mbili.
Kamkurugenzi tu ka TARURA yani tayari.
Mheshimiwa, kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aliangalie hili, hao watu warudi na wawajibike. Hivyo leo TARURA anatengeneza barabara, RUWASA anatengeneza maji, halafu diwani Baraza la madiwani haruhusiwi kwenda kukagua. Kwa hiyo yani anajitengeneza yeye, anakagua yeye, yeye ndo kaamua. Sasa diwani anafanya kazi gani? Diwani leo kabakia na madarasa na zahanati. Sasa ana kazi gani diwani? Na mkurugenzi wa maendeleo ana kazi gani kama anashindwa kumdhibiti TARURA na RUWASA? Tunaomba lirudi hili swala, management ibaki kwao, pesa zibaki kwao, kama mnasema madiwani wanafuja, lakini lazima wajibike pale, na akifanya vibaya baada ya ukaguzi wa madiwani, madiwani wawe na amri ya kusema kwamba huyu mtu hafai. Na nataka niseme na sisi wabunge tukiwa kule kwenye wilaya zetu, na sisi ni madiwani. Cha pili, mheshimiwa, tunatafuta hela kila siku za TARURA, lakini wewe ni shahidi, waziri mkuu ni shahidi, aliyekuwa zamani mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini kabla hajakuwa waziri wa madini Doto Biteko ni shahidi. EWURA kila lita moja ya mafuta tunayeweka wanachukua shilingi 17 mpaka 16 kila lita moja Mtanzania. Hata generator ukiweka wanachukua hela. Kisingizio wanasema tunaweka vile vinasaba, zile maki kwenye mafuta. Zile maki kwenye mafuta zimeleta mzozo mheshimiwa. Wewe umevunja kamati ya bunge hapa ya nishati na madini, na walikuja hata kwako na wanataka waje wakusomeshe ukafukuza. Ndio mjue kule kuna wezi. Kuna baadhi ya wabunge hapa walikuwa wanakula rushwa nje nje. Tena mkinikera nitataja, ila basi acha leo ninyamaze, kwa sababu ya kutetea huu wizi. Sasa leo mkataba wa yule mwekezaji kwa mwezi anachukua zaidi ya bilioni 7, bilioni 5, ambapo kila mwezi ungejenga hospitali moja ya wilaya.
Mheshimiwa Spika, taarifa Mheshimiwa Spika.
Nani mwe mnajitaja majina?
Naitwa Mrisho Gambo.
Au Mheshimiwa Gambo umekaa chini, nataka usimame.
Sawa.
Haya, nakuruhusu kwa sababu
Mheshimiwa Spika, nadhani allegation aliyotoa kwamba bunge imekula rushwa ni allegation kubwa. Mimi ningeomba tu kama wapo waliokula rushwa watajwe ili wengine tubaki na heshima zetu.
hilo nalikataa. Mheshimiwa Shabiby, endelea.
Hiyo nimetoa onyo sasa hivi wapya hamjala. Kwa hiyo mheshimiwa, lazima tuliangalie. Tunao TBS ndo kazi yao. Kwa nini wasipewe hii tenda na TBS wanachukua hela kutoka sehemu tofauti? Hii pesa shilingi 17 tuipeleke TARURA ili TARURA wafanye kazi vizuri zaidi. Profesa Muhongo pamoja na kuchambuliwa na bwana Msukuma hapa, lakini alishawaita katika ule ulitoa amri kwamba wafanyabiashara na tukutane na Profesa Muhongo. TARURA walishindwa kujibu. Hawa nani hawa? EWURA walishindwa kujibu kwa sababu waliitwa watu wa TRA. Watu wa TRA wakasema sisi tunadhibiti mafuta yetu, tunajitosheza 100%. Kwa sababu kama gari ya transit inaenda Rwanda au Burundi, tunaweka kingamuzi, tunaiona gari kila kona mpaka inafika. Nakumbuka mimi nilianza wakati ule EWURA inaanzishwa, ilikuwa watu wasichanganye mafuta ya taa na diesel na mafuta ya taa na petroli, ndio ilikuwa lengo. Mimi ndio mbunge pekee niliongea miaka 3 hapa mpaka mafuta ya taa yakapanda bei. Ile chakachua ikashinda, wao wakahama. Wakahama wakaona ulaji huku umeisha. Wakahamia sasa tunadhibiti transit na mafuta ya kawaida, ili mradi tu ulaji. Na yule jamaa anachukua 5 to 7 billion per month. Huyo agent aliyopewa hiyo mkandarasi aliyopewa hiyo kuweka huyo.
Taarifa.
Aliyopewa hiyo kuweka hiyo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Jamani, mimi naomba taarifa ziwe za maana. Ehe. Ndiyo, nimekuona Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, huyo GFY anachukua shilingi 14 kwa lita. Alafu kuna tozo zingine zote zilizoko pale sasa hivi zinafika shilingi 90. Pesa inayotumika kwa siku kwa lita milioni 12 zinazouzwa kwa siku ni bilioni 1,080,000 kila siku ya Mungu. Kwa mwezi ni bilioni 32.4. Mheshimiwa Shabiby, endelea. Tunapigwa vya kutosha.
Mheshimiwa Shabiby.
Naipokea taarifa yake, ni nzuri sana. Sasa hizo pesa zote zikichukuliwa zikipelekwa TARURA, hatujapata mtaji.
Na tukiongeza na vyanzo
Yaani hivi kuweka kina, yani ni kutumbukiza hicho kinasaba tu hivi. Alafu ndio mabilioni yote haya. Na taasisi ya serikali hiyo TBS hawezi kuwa ananyunyiza hiyo.
Nataka Mheshimiwa, nataka nikwambie kwanza, kuna sehemu mimi namiliki vituo vya mafuta.
Endelea mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Waziri, afadhali. Mheshimiwa Kalemani.
Mheshimiwa Spika, napenda tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge, lakini pia nimpongeze kwa hoja hii, na tumeshatoa taarifa katika kamati yetu kwamba ile kampuni inayofanya vinasaba tulishasitisha mkataba wake na wala haifanyi kazi hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, yale maeneo mengine nadhani yanaweza kuendelea kujadiliwa, lakini la vinasaba tumeshasitisha na nimeshatoa maelekezo kazi hiyo ifanywe na taasisi ya serikali TBS. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nikutoa taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Tukiwa na taarifa hiyo mapema angetuokolea muda. Tunakushukuru sana, tunaishukuru sana serikali.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, taarifa yake sipokei kwa sababu bado ipo, na huyu niliokaa naye hapa ana kampuni ya mafuta na leo wameweka.
Asante.
Sasa umesitisha mkataba huku unaendelea. Kwa hiyo naomba ukasitishwe. Na hii Mheshimiwa Spika, mimi nilalamika kipindi fulani hapa bungeni, wakaniandika kwenye gazeti, walikuwa wanahonga mpaka baadhi ya magazeti, wakaandika mbunge wa Gairo ni mwizi wa mafuta, tunamdhibiti. Wakaja hawakuweka vinasaba kwenye mafuta yangu, na mimi nikawafanyia timing, gari sikushusha, nikaenda kuongea, nikaenda kuchongea kwa waziri mkuu, ndo akakimbia. Waziri mkuu akasema andika, nikaandika. Kwa hiyo wizi wote unafahamika huu. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba hawa watoke, wamesha kula hela ya nchi hii siku nyingi. Huyu Doto aitwe hapa. Doto alikuwa mwenyekiti wa kamati ya madini, huyu ambaye sasa hivi waziri wa madini, alikuja kutishwa na mtu mkubwa, kwa sababu wakati yuko mwenyekiti wa kamati ya madini alishikilia kidedea, akaja kutishwa na mtu wa juu kabisa, akaambiwa wewe dogo, tunakupoteza sisi ukiendelea kufuatilia hii kitu. Waziri, mimi nimekaa na wewe zaidi ya mara tatu, lakini kila nikikueleza nilikuwa naona huelewi. Sasa nikaona napoteza muda wangu. Kila nikimuelewesha hivyo, wewe unawekewa mtu kitu kwa dereva. Mimi nakodisha gari ya shangazi. Shangazi anamtuma dereva wake aende depo, anapakia mafuta ya Shabiby, alafu dereva anawekewa mkojo wa punda, anaambiwa hii ndio kinasaba, hata haujui. Alafu unakuja kupima kwangu mimi, hapa uhalali uko wapi? Alafu hayaonekani kwenye rangi, hayaonekani kwenye chote, wote ni upigaji. Bilioni 7, bilioni 6 na mpaka bilioni 30 alizozungumza mheshimiwa mbunge hapa. Kwa mimi
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu.
taratibu umeshaisha, shamaliza.
Mheshimiwa Cecilia. Mheshimiwa Shabiby ameshamaliza muda. Kuhusu utaratibu.
Asante. Ngoja amalize.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.